TV, excellence is our signature.
Sana siku zimesalia mbili kuelekea kwenye mchezo wa marudiano dhidi Young African dhidi ya Vitalo. Kiufupi sana, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Itakuwa mechi ambayo kwa upande wa Yanga ni kama wanakwenda kukamilisha safari ambayo wameianza na ni kama wanarejea kitu ambacho wamekifanya msimu uliopita. Faida ya Yanga ni kwamba hamna mechi ambayo wanaidharau, ndio maana wamekuwa wanaingia na tahadhari kubwa, na hiyo inaonekana kwenye kikosi ambacho huwa kinapangwa. Ndio katika makaratasi Yanga ni timu namba 1, Vitalo namba 2, lakini bado kwenye kikosi chake unaona Gamondi ameingia na kuiheshimu Vitalo. Angalia mechi iliyopita katika uwanja wa Azam Complex. Golini Djigui Diarra, namba 2 huko Yao Kouassi, ndio. 3 Kibabage, 4 na 5 Ibrahim Bacca, Mwamnyeto pale, 6 Lidia Ucho. Mbele kina Zikiwa hapo kule, unaelewa? Maxi Mpia Nzengeli, Mudathiri. Maana unaona ndio Vitalo lakini anaheshimu hii timu, haichukulii kawaida. Hata kama anafanya rotation lakini havurugi mpango mzima wa kitimu, unakuwa uko pale pale. Ndio maana walianza kina Chama walikuwa hawapati nafasi ya kuanza, lakini bado msingi wa timu unabaki pale pale. Hata mechi ya pili katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 24 ya mwezi huu, saa 1 pale usiku, bado na hakika mwalimu Gamondi ataingia na tahadhari kama hiyo. Ataweza kuweka wale key player katika ile timu ambaye ni kina Ziki, atamix na wale wengine ili kuweza kupata mseto kamili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Gamondi hatoingia na hiyo dharau. Maana hiyo dharau ishawaponza baadhi ya timu mbalimbali. Rejea timu ya Teungueth ya Senegali. Ile timu bwana alikuwa anafundishwa na Yusuf Dabo ambaye yuko Azam. Kuna mechi walikutana na Raja Casablanca. Raja aliingia kama mkubwa lakini akaidharau, wakaenda wakaondolewa na Teungueth miaka ya nyuma. Ali katikati hapa aliingia Jwaneng Galaxy, akaenda akaiadhibu Simba akawatoa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakipitia hiyo wanajifunza kutokana na hao ambao imewatokea. Kwa nafikiri upande wa Yanga nafasi ni kubwa ya kushinda. Mechi ya kwanza magoli 4-0, mechi ya pili tena wameshinda ugenini. Maana mechi kikanuni Yanga alikuwa ni mgeni, Vitalo ni mwenyeji. Hii mechi ya pili Yanga ndio mwenyeji. Kwa hiyo sioni yeye anatafuta sare ama ushindi wote aingie katika hatua inayofuatia, lakini asiruhusu magoli matatu amini manne ya kufungwa. Ina maana kama akifungwa goli moja Yanga bado kapita. Na kwa bahati kwa maana mechi ya ligi tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 dhidi ya Kagera Sugar Kaitaba kule, inawezekana kapanga kikosi kwa ajili ya kuweza kuweka akiba na wengine kupata nafasi ya kuanza. Mechi iliyopita kama nakumbuka akuanza kikosi cha kwanza Pacome Zouzoua aliingia baadaye, lakini kwa upande wa nahodha mwingine Dickson Job hakucheza kabisa ile mechi, lakini timu iliona iliperform vizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa mwalimu upana wa kikosi ndio kinampa machaguo mengi kufanya, na ndio maana amekuwa anafanya vizuri. Yanga hiyo ukiangalia ni timu ambayo kila idara imeboreshwa. Namba 2 inakosekana Shadrack Boka anacheza Kibabage, timu inafanya vizuri. Ukija namba 3, namba 2 kuna Yao Kouassi hata kama anakosekana yupo pale Kibwana Shomari. 4 na 5 Job anaanzia bench lakini bado anapata nafasi Mwamnyeto anacheza. Kiungo pale ameingia mtu kama Aziz Andabwile, ambao kama baadaye kama energy ikipungua kwa upande wa Lidi Aucho anaweza kaingia Aziz Andabwile akaenda kuongeza kitu. Eneo la juu pale Pacome anaanzia bench, anaanza Chama, anaweza kaanza Chama bench, Pacome akaanza. Yaani ana option nyingi ambazo ukiwa na nyota wengi wazuri inampa mwalimu ama inamrahisishia mwalimu ya kuwa na machaguo mengi ya kufanya ndani ya uwanja. Fresh up.
Kushukuru sana.
Fast forward.
Naam, huyo alikuwa ni Simba Uranga Mo Simba, mchambuzi tajiri. Ameeleza kwa upana namna gani ambavyo anaiona issue ya Mzize na ameeleza kwa upana faida kile ambacho kimezungumzwa, lakini hakuacha kuizungumzia mechi ya marudiano dhidi ya Vitalo pale katika dimba la Benjamin Mkapa Jumamosi tarehe 24. Natumaini umefurahia kile ambacho amekieleza hapa na umefaidika vyema kwelikweli. Sina cha ziada, jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yuko Humphrey Cameroon. Nikusihi tu usisahau kusubscribe, kushare na comment channel yetu ya Uba TV ambayo inaendelea kukuletea yale mazuri ambayo unatamani kuyapata. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Uba TV, excellence is our signature.